Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imehappen hivi karibuni tu. Nataka nizungumzie swala zima, kama unakumbuka vizuri na kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa jinsi gani update zimekuwa nikiziweka kuhusiana na show ya Harmonize Konde Boy na jinsi gani vikwazo pamoja na maneno ya kashfa ambayo yamekuwa yakiwa yana rise up kutokana na issue nzima ya Harmonize kwenda kule Marekani kwa ajili ya kwenda kuperform. So kitu ambacho kimehappen bwana hivi karibuni ni kwamba mambo yamekuwa chembele kidogo baada ya Watanzania wamekuwa wajanja sana kiasi kwamba japokuwa hawako Marekani na hawaendi Marekani kwa ajili ya kushuhudia nini kina happen katika show za wasanii wao, lakini kila kitu siku hizi kama tunavyofahamu ni kwamba kinaishia mitandaoni. Hivyo basi watu wamefanya upelelezi kupitia website ambazo zinauza tiketi za wasanii hawa, kama vile tulipita katika website ya ambayo inauza tiketi za Harmonize Konde Boy, tukakagua na tukajua kwamba tiketi za Harmonize ziko vipi na show zake ziko vipi, ambapo tukakuta kwamba bei ya tiketi tukawa tumeshaifahamu, na pia vile vile show za Harmonize ambazo tayari ziko booked out, ambazo tayari tiketi zote zimeshakuwa sold out, nikimaanisha kwamba watu tayari wameisha order tiketi zote na zimekwisha. Kwa hiyo ni kwamba tu kinachosubiriwa ni Harmonize kwenda kuperform. Tukumbuke tu kaisha perform katika majimbo mawili kule Marekani, ka perform Columbus, Ohio, na pia vile vile Texas, Houston, Texas pale. Bado sasa anatakiwa aende akaperform sehemu nyingine mnamo tarehe 18 kama sikosei itakuwa ni Arizona. Lakini kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba bwana tunafahamu kwamba kuna ushindani mkubwa sana kati ya Harmonize na timu yake ya Konde Music Worldwide kwa ujumla, wakiwa wakiongozwa na msemaji wao Hechi Baba ambaye ndiye anatetea bendera ya huko Konde Music Worldwide. Na upande wa pili ni kwamba kuna Diamond Platnumz akiwa na msemaji wake ambaye ni Baba Levo ambaye naye pia akiwa anarusha madongo kwenda Konde Music. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumegundua kwamba kama nakumbuka vizuri nikuletea update kwamba Diamond naye pia anatakiwa aende Marekani kwenda kuperform katika majimbo mawili. Yaani Diamond yeye ana show mbili tu, lakini Harmonize kishafanya show mbili, zimebakia show 15. Harmonize alikuwa na jumla ya show 17 kule Marekani ambayo ndo tour yake nilikuwa nimeizungumzia since mwezi huu hapo ulivyoanza. So kwa upande wa Diamond tumejua naye pia tumepita katika website ambazo zinauza ticket, tumekuta bei ya ticket ambazo Diamond Platnumz ana charge, yani ticket za Diamond kwenda kumuona Diamond akiwa na perform, tumejua bei yake, na pia vile vile ukilinganisha au ukifanya comparison, yani ukicompare bei ya ticket za Diamond Platnumz na bei ya ticket za Harmonize Konde Boy, basi utaona kuna tofauti kubwa sana kati yao, na ndio maana unakuta show ya Diamond sometimes unakuta watu wamejaa zaidi, na of course sometimes unaweza kukuta kwamba ndio maana kumbe wanatumia nafasi hiyo kwa ajili ya kumkandia Harmonize kwamba show yake watu hawajai, kwa sababu wao wanajua kabisa kwamba lazima watajaa kwa sababu tiketi zao ni cheap. Ngoja nikwambie na nikupe proof hapa ya nini hasa kime happen. Sasa kwa upande wa Harmonize Konde Boy ni kwamba alikuwa na show siku ya Saturday September 18 ambayo ndio show ambayo inafuata hivi karibuni, na pia vile vile atakuwa na show siku ya Sunday, inamaanisha ni Jumapili, ni Jumamosi na Jumapili tarehe 18 na tarehe 19 mwezi huu hapa Septemba, atakuwa na show kule Marekani. Sasa nataka nikutajie bei ya tiketi za Harmonize. Kwa upande wa Harmonize, yeye kwanza kabisa atafanya show kule Phoenix, Arizona. Na kwa upande wa Diamond Platnumz naye pia ana show Oktoba 10. Kwa hiyo kwamba ni kwamba yani Diamond anafanya show Oktoba 10, na kama unakumbuka vizuri basi utakuwa unajua kabisa kwamba Diamond alisha announce kwamba atakuwa na show mbili tu kule Marekani. Ya kwanza itakuwa ni Atlanta ambayo itakuwa ni Oktoba 8, na nyingine itakuwa ni kule Washington DC ambayo ndio hiyo itakuwa Oktoba 10. Sasa kwa upande wa Diamond show zake za Oktoba 10 ambayo itakuwa milango itafunguliwa kuanzia saa 1 jioni, na Harmonize yeye ataanza kuperform kuanzia saa 3 usiku, na pia vile vile kwa upande wa siku ya Jumapili ataperform kuanzia saa 2 usiku. Sasa ngoja nikutajie show hizi hapa tofauti ya bei. Kwa upande wa show ya Harmonize ambayo atafanya tarehe 18 kule Phoenix, Arizona, tiketi zitaanzia dola 50 mpaka dola 100. Tiketi itaanzia dola 50 mpaka dola 100. Hiyo ni Eventbrite. Hiyo Hiyo inaitwa Eventbrite. Hiyo ndo kampuni ambayo inauza tiketi za Harmonize. Na upande wa Diamond eti kampuni hatujaijua, lakini details ziko hapa, ambapo price ya tiketi za Diamond ni kuanzia dola 39.99 mpaka dola 70. Ninachomaanisha ni kwamba Harmonize anaanzia tiketi dola 50 mpaka dola 100, yani kwa sababu kuna kwaga zile stages, sorry, zile venue ambazo anaenda kuperform au zile kumbi ambazo anaenda kuperform huwaga zinaenda kwa list. Kuna VIP, kuna VVIP na kuna ile local, yani ile ya kawaida. Sasa kuanzia kwa hawa wa kawaida wanalipa dola 50 na kwa VIP wanalipa dola 100. Kwa upande wa Diamond, kwa hawa wa kawaida wanalipa dola 39.99 na kwa upande wa VIP wanalipa dola 70. Yani hapo difference ipo ya hali ya juu. Ni kama dola 20 mpaka 30 hivi ni tofauti ambayo ipo kati ya Harmonize na Diamond. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeshangaza. Inakuwaje msanii namba 1 hapa Tanzania, tiketi zake yani kwenda kumuona kule Marekani tiketi zake ni bei rahisi, lakini za Harmonize bei iko juu. Sasa ngoja nikuelezee kwa Kiswahili tofauti inakuwaje. Kuna page hapa imeandika kwamba kiingilio cha show ya Harmonize pale mjini Phoenix Marekani, kama unavyoona ni kwamba kuanzia dola 50 kwa siti za kawaida, ambao ni sasa na 115,000. Yaani kwa watu wa kawaida wanalipa 115,000. Na kwa city kwa huku upande wa pili huku kwa mzee mzima Diamond Platnumz, kwa city za hali ya juu zinakwenda mpaka dola 100. Dola 100 ni zaidi ya 240,000 za Kitanzania. Kwa upande wa Diamond sasa yeye ni kwamba tuki approximate tu hii 39.99 kwa tuseme tu kama vile dola 40. Sasa dola 40 ni sawa na kama 88,000 hivi kama sikosei. Alafu kwa upande wa VIP yeye zinauzwa kwa shilingi 140,000, wakati kwa upande wa Harmonize ni 230,000. So hapo unaona kabisa difference iko vipi. VIP huko na kwa Harmonize wanalipa 240,000, kwa Diamond wanalipa 100,000, wanalipa 100,000 kama na nusu hivi za Kitanzania, ambazo hapo kwa dola ni sawa na dola 70 tu, kwa huku ni dola 100 kwa Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na mpaka sasa hivi ni kusomea hapa status ya tiketi za mtu mzima Konde Boys tayari zote ziko sold out, yani zote zimeisha nunuliwa. Bwana, so hayo ndo mambo yalivyo happen kwa upande wa Diamond huku bado watu wanaendelea kununua ticket. So ni kwamba hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao wakina Baba Levo walikuwa wanasema kwamba show za Harmonize hazijaa zina vitu vingine kama hivyo, wakumbuke tu pia show za bosi wao zinaweza labda zikajaza zaidi kwa sababu tiketi bei ni rahisi. Sasa watu wamekuja kuweka maneno yao. Kama hapa anaitwa Real Sheden amesema kwamba bwana inataka Mama Levo aje hapa aone hivi. Kuna mtu anasema bwana hawa ndo wanajeshi, na kuna mtu mwingine anasema kwamba ndio maana anapata watu 10, wanaitwa King Dilu 07. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation, na wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.